الحمد لله الواحد الديان الذي هدانا للإيمان وأتم علينا شهر رمضان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي شرع لعباده من الأعياد ما تجلو بها الأحزان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من تقرب إلى ربه بصدق وإخلاص وإتقان، ما سبحت الخلائق لربها المنان، وعلى آله وصحابته أئمة الهدى والإحسان، وعلى التابعين لهم إلى يوم تشيب فيه الولدان. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، enyi watu waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, inna min a'zami ma yanbaghi lilmuslimi ba'da inqidha'i shahri Ramadan, hakika katika mambo makubwa ambayo yanayompasa Muislamu baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhan, an yuhsina dhannahu li rabbih, awe na dhana njema kwa Mola wake, biannahu sayataqabbalu lahu min al-a'mali as-salihah, kwamba Mola wake atamkubalia aliyoyatenda katika matendo mema. Liannahu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yaqbalu taubata an ibadihi wa ya'fu 'ani sayyiati wa yaghfiru zallat. Allah anakubali toba, anayasamehe madhambi na makosa na dosari mbalimbali. Fahassin dhannaka lirabbik, mdhanie vizuri Mola wako yale matendo ya kwamba uliyoyatenda hajaenda bure, ameyapokea Mola wako, na bila shaka kama ni toba ameikubali, na bila shaka msamaha uliomuomba ameukubali. Al-Bukhari na Muslim wanapokea hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam fil hadithi al-Qudusi anasema, ana inda dhanni abdi bi, wewe unapomdhania Mola wako dhanna njema, basi Mola wako huwa na wewe kwenye hiyo dhanna. Wa inni la ati dhunuba wa a'rifu qadarahu wa idh 'azumat wa a'lamu anna Allah ya'fu wa yaghfiru wa in 'azzama an-nasu adh-dhunuba fa innaha bi'afwi Allah wa rahmatihi tasghuru. Ninayafanya makosa mbalimbali, ninamkosea Mola wangu makosa mbalimbali, ninayatenda madhambi mbele yake, huku nikiwa ninajua kwamba annahu ya'fu wa yaghfiru, Allah husamehe. Wa in 'azzama an-nasu dhunuba fa innaha, lakini watu pia wakiyafanya madhambi ni makubwa, kwamba dhambi waliitenda wewe ni jambo kubwa sana, basi fahamu ya kwamba wa in 'azamat fi rahmatillahi tasghuru, kwenye rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala madhambi hayo huwa ni madogo. Ewe Abdallah, fahasin dhannaka lirabbik, mwekee dhana njema Mola wako. Amesikia dua yako, ameisikia haja yako, amesikia ulichokuwa unakihitajia, basi kuwa na dhana njema ya kwamba atakubalia maombi yako, ewe Abdallah. Wa aidan mimma yanbaghi lilmuslimi ibadallah, katika mambo yanayompasa mwanadamu enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, addu'a ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala alqabul ma qaddama min al-a'mal, kumwomba Allah subhanahu atakabalie yale ambayo umeyatanguliza katika matendo mema. Jitahidi kwenye huu wakati kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie amali ulizozitenda.
Miongoni mwa salawat wazakawati wassadaqati walqiyam, miongoni mwa saumu, miongoni mwa sala, miongoni mwa sadaka, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, aziyaratul hasana, matembezi ya kuwatembelea watu waliokuwa mazuri. Yote haya uliyoyatenda na mengineyo kama vile kisimamo cha usiku cha tarawih, basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala atakabalie amali hiyo, akukubalie amali hiyo. Fa innaha da'bu salaf, huo ndio mwenendo waliokuwa nao salafu salih. Yaqulu Mualla ibn al-Fadl rahimahullah, anasema al-Mualla ibn al-Fadl Allah mrahamu, kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum Ramadan, walikuwa waja wema wanamuomba Allah subhana miezi 6 ili Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe kwenye mwezi wa Ramadhan. Wa kanu yad'unahu sittata ashhurin an yataqabbalahu minhum, na walikuwa pia wanamuomba Allah miezi 6 mingine Allah awakubalie saumu yao walioitenda kwa siku 30 au 29. Walikuwa na dumu na hiyo hali miezi 6, miezi 6 kabla wakiwa akimuomba Allah awafikishe kwenye mwezi wa Ramadhani, na miezi 6 mingine wakimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awatakabalie amali walizozitenda katika mwezi wa Ramadhani. Usiliache hili jambo la kumwomba Allah akukubalie saumu yako, akukubalie amali yako ya salawat, sadaka ulizozitoa za siri na za wazi. Muombe Allah akubalie amali hiyo, kwa sababu hadha huwa da'bu salaf, huo ndio mwendo wa waja wema waliotangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aidan, na pia vile vile, yambaghi lilmuslim an ya'lama, inampasa muislamu ajue anna ramadana laysa mawsiman muaqqatan litaa, saumu ya Ramadhani sio muda maalumu peke yake wa mambo ya taa, kwamba taa ya Mola wako ya wewe kumtii, kuwa ni abdan lillah, kitendo cha wewe kuwa mja wa Allah ni Ramadhani peke yake. Kalla wa hasha, jambo hilo lisiwepo kwako wewe Muislamu. Mola wako subhanahu wa ta'ala anatuambia inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, miezi aliyoiweka Allah subhanahu kwa mwaka mzima ni miezi 12, na katika hiyo miezi 12 mwezi mmoja ni mwezi wa Ramadhani. Usiufanye kwamba mwezi huu wa Ramadhani ndio umekufungia ibada ya sala. Salatu mawjuda, ibada ya sala zipo, wasiyamu mawjud, na vile vile funga pia ipo. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama fi Muslim min hadithi Abi Ayyub al-Ansar anasema, man sama Ramadhan, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatishia siku 6 katika mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, anakuwa ni kana kwamba amefunga mwezi mzima. Asaumu mawjud, ibada ya saumu zipo za Jumatatu na Alhamis na masiku mengine katika masiku. Usiseme kwamba saumu ilikuwa ni Ramadhani peke yake, la, bali pana ibada kwa watu ambao wana madeni, ambao hawakuweza kufunga Ramadhani baadhi ya masiku, basi wana mfumo mwingine wa kufunga wa kulipa. Al-ibada, ibada ya saumu ipo, lakini vile vile qiyamul layl, kisimamo cha usiku pia kipo. Enyi waja wa Allah subhana, ilikuwa Ramadhani kinaitwa tarawih, lakini baada ya Ramadhani kinaitwa qiyamul layli watahajjudu. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu waumini wa kweli, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yani waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa katika siku hii ya Eid adhim, ya Eid al-Fitri, tunawakumbusha pia wakina mama ya kwamba Mtume wenu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na amewafundisha wakina mama katika siku ya Eid, tasaddaqna, wakithirisha kuitoa sadaka, kwa sababu Mtume anasema fa inni ra'aytukunna akthara ahli an-nar, mimi nimekuoneni ni watu wengi wa motoni, nimekuoneni ni watu wengi wa motoni. Kwa hiyo wakina mama, hala hala, mafundisho ya mtume wenu yamejikita kwenye jambo la sadaqat. Kithirisheni mlango huu, ndani yake pana barakat, pana futuhat, pana mambo mengi yanafunguliwa biidhni Maula jalla jalaluhu.
Pia enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, tambueni ya kwamba leo hii siku ya Eid al-Fitr, Eidukum Mubarak, imekutana na Eid ya usbuu na Eid ya wiki. Indana fi al-madhhabi, katika madhhabi ya Imam Malik rahmatullahi alayhi, salatu al-Eid hukmuha sunnatun muakkada. Swala ya Eid tuliyoiswali kwenye madhhabi ya Imam Malik ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Na amma salatu al-jum'a fahiya fardun ain, yenyewe ni faradhi ya kulazimisha. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmi al-jum'a fas'au ila dhikrillah. Kwa madhhabi ya Imam Malik, aliyehudhuria salatul Eid, basi kwa kuhudhuria salatul Eid bi sunnatin li'annaha sunnatun muakkada, basi pia anatakikana aihudhurie salatul Jum'a. Wallahu tabaraka wa taala a'lam. Alhamdulillahi ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ibadallah. Akhraj al-Imam Muslim fi sahihihi min hadith Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Imam Muslim amepokea hadithi ya Abi Huraira kwenye sahihi yake, hadithi ya Abi Huraira, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, atadiruna mal muflisu, enyi masahaba, mnamfahamu ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyefilisika ni yule ambaye asiyekuwa na dirhamu wala asiyekuwa na vitu vya nyumbani vya starehe. Almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Faqala, Mtume akasema, innal muflisa min ummati, hakika aliyefilisika katika umma wangu, man yati yawma alqiyama, ni yule atakayekuja siku ya Kiyama bisalatin wa siyamin wa zakat, atakuja na mrundo wa sala, atakuja na mrundo wa saumu mbalimbali, atakuja na mrundo wa ibada za zakawat. Matendo hayo yote idham wa dhikham, matendo yote hayo makubwa ya sala na saumu na zakat. Lakini pamoja na hayo, wayati qad shatama hadha, atakuja wakati huo huo akiwa na hayo matendo makubwa amemtukana fulani, waqadhafa hadha, na amemsingizia uzinifu huyu, wadaraba hadha, na atakuja pia alimpiga fulani, wasafaka dama hadha, na pia vile vile atakuja siku ya Kiyama ameimwaga damu ya fulani. Fayukhadhu min hasanatihi, kisha yatachukuliwa matendo yake mema. Fayuta, kisha watapewa wale ambao aliowafanyia haya. Fa in faniyat hasanatuh, mema yake yakimalizika huyu bwana, ukhidha min sayiatihim faturihat alayhi, yatachukuliwa yale maovu ya watu wale na atatupiwa yeye. Thumma turiha fi nnar, kisha yeye atatupwa ndani ya moto. Enyi waja wa Allah subhana. Hadithu Imamu Muslim min hadithi Abi Huraira. Enyi waja wa Allah subhana, lau mmeyakurubisha masikio yenu kuisikia hadithi hii, hadithi ya Mtume anawauliza masahaba zake, je, mnamfahamu ni nani aliyefilisika? Kwa nadharia ya masahaba wakamtazama aliyefilisika ni asiyekuwa na mali wala asiyekuwa na vitu. Mtume akawatoa kwenye ufahamu huo, akawatoa kwenye bonde la uelewa huo, akawapeleka kwenye bonde la uelewa uliokuwa sahihi anaokusudia yeye sallallahu alayhi wasallam. Akawaambia, aliyefilisika katika umma wangu ni yule atakayekuja yauma alqiyama, siku ya Kiyama, akiwa na sala za sunna za faradhi, akija na siyamu pia atakuja nayo, saumu za sunna, saumu za faradhi, wa zakat, atakuja pia na ibada ya zaka, kwa maana sadaqat.
Mrundo wa matendo makubwa hayo atakuja nayo, na imekuja riwaya inasema kaamthali jibali Tihama bidha. Atakuja yaum alqiyama ana matendo makubwa kama vile mlima wa Tihama. Salawati imekamilika, sala tano zote bikhushu'in wa tumi'inan, swala imejaa unyenyekevu, swala imejaa utulivu, swala imefuata shurut, swala imefuata wajibat, imejiepusha na makruhat. Atakuja na swala za namna hiyo za faradhi na swala za sunan wanawafili watatawuat. Swala za usiku atakuja nazo, swala za asubuhi shuruq, au zitakuwa ni salatu duha au qablia au baadia na zinginezo katika swala za sunna. Lakini pia atakuja na siyam, atakuja na mrundo wa saumu ya Ramadhan tokea alipoanza kufunga akiwa na miaka kadhaa mpaka alipoondoka kwenye dunia. Ramadhani alizozifunga lillahi rabbil alamin, akajizuia muda mrefu kula na kunywa lillahi rabbil alamin. Atakuja na saumu hizo za faradhi, lakini pia atakuja na saumu za sunna, Jumatatu na Alhamisi, masiku meupe, siku tatu katika kila mwezi na zinginezo katika miezi mitakatifu anayoifunga. Saumu hizi nazo pia atakuja nazo. Mrundo wa matendo hayo makubwa makubwa mbele ya Mola wake. Lakini pia atakuja na zakati na sadaqat, alizitoa za siri na za wazi, aliwatafuta mafakiri akawapa sadaka zake, alijitolea anachokiweza katika mali alizoruzukiwa na Mola wake. Amal ni matendo matendo. Lakini pamoja na ukubwa hayo matendo, enyi waja wa Allah subhana, atakuja alimtukana fulani, alimpiga fulani, alimsingizia uzinifu fulani, na alimwaga damu ya fulani, bimaana qatala nnasa, aliwaua watu. Adhabu ya mtu huyu aliyewatendea makosa haya, yatachukuliwa matendo ya swala yake, amali zake, thawabu zake za swala na siyam, saum na zakat, zitabebwa zile amali zote njema, thawabu zote watapewa hawa aliyowakosea. Mema yakiisha na bado anadaiwa maovu na ubaya aliyoutenda, yatachukuliwa maovu yao yanayoendana na kiwango kilichobakia, kisha atabebeshwa yeye, thumma turiha fi nnar, kisha yeye atakamatwa na kutupwa katika moto wa Jahannam. As-saimuna fi nnar, kuna watu waliofunga lakini hum fi nnar, wamefunga lakini hum fi nnar, kutokamana na makosa kama haya ya kutukana watu, ya kuwasingizia uzinifu watu, ya kumwaga damu za watu. Lakini sio hivyo, watu hawa pia wamepiga watu bila hatia. Ndugu zangu, antakilu bihadaratikum sharifa hadhi, na kuhamishani kidogo kuizungumzia hadithi hii kwenye hichi kipengele. Nchi ya Irani kabla ya kuingiwa na maingilio haya ya Ismailu Safawi aliyeingia kwa sura ya sunna kwenye nchi ya Iran, nchi ambayo ilikuwa imejaa ulama min ash-Shafi'iyya wal-Hanafiyya wal-Malikiyya, al-Imam ash-Shirazi, al-Imam al-Asbahani na wengineo katika maimamu dhikham, maimamu wakubwa wakubwa wametoka katika mji wa Irani. Na miaka hiyo ya nyuma ulikuwa ni mji ambao yusharu ilaihi bil banan, ni mji unaoashiriwa kwa vidole, ni nchi inaashiriwa kwa kheri, inaashiriwa kwa mazuri. Al-Imam Shirazi Shafi'i, hili bahari la elimu al-Imam Shirazi, hadha min al-Iran au min Iran, anatokea katika nchi ya Iran, Furs. Hii ni miaka ya nyuma sana, mpaka mwaka 1900 na kitu, mpaka mwaka 1090 na alipokuja kuingia bwana mmoja aitwaye Ismailu Safawi, akauleta utawala wa Safawia katika nchi ya Iran. Mwanzo wa historia yake alikuwa ni Sunni, kwa Sababu kipindi hicho utawala ulikuwa ni utawala wa Daulatul Uthmaniya, utawala wa Uthmani Empire uliokuwepo Uturuki kabla ya kuharibiwa na Ataturki alayhi min Allah ma yastahiqu. Ismail Safawi aliingiza katika nchi ya Irani, akaanza harakati polepole, wa adkhala tashayu'a fi Iran, akaingiza ushia katika nchi ya Iran, akaanza kunyanyua sha'nu ahla bait Rasulillah, akaanza kulinyanyua jambo la familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pia vile vile wayuhinu amra sahaba, na akaanza kulidogosha jambo la masahaba wakina Abu Bakar, wakina Umar, wakina Uthman, wakina Talha na wengineo. Sumu hii imekuja kuzaa watawala mbalimbali mpaka huyo aliyeondoka Ayatullahi Al-Khomeini alayhi min Allahi ma yastahiqu. Ndugu zangu, tunazungumza historia hii wa nahnu ala dhukrin, tukiwa na kumbukumbu zilizokuwa thaqiba tunayoyaona yanaendelea kwenye ulimwengu wa leo hii. Msije mkaisahau historia hii. Ismailu Safawi ili kupata nguvu katika nchi ya Iran, katala ulama, aliua wanawachuoni, alibadilisha madarasa mbalimbali ya kiilmu. Utawala wake na waliokuja baada yake walibadilisha Irani na kuwa ni biladu tashayui, ay biladu lmajusi, ni nchi ambayo imejaa umajusi wa kishia. Mashafii waliokuwemo ima waliuliwa, ima wengine walikimbia nchi. Mji ukabakia tahira, ukabakia msafi bitashayui. Waliokuwa watu wa sunna wakauliwa katika nchi ya Iran. Na mimi ninakupa challenge ndogo tu, ninakupa challenge ndogo tu kwa wakati huu. Una simu yako, una marafiki zako wanasoma Iran, Watanzania wasiokuwa Watanzania, fasaluhum, waulize aina tujadu masajidi ahli sunna, aina tujadu masajidu ahli sunna, misikiti ya watu wasiokuwa Mashia inapatikana wapi katika nchi ya Iran? Misikiti yote hudimat, ilibomolewa, ima kubadilishwa madrasa mbalimbali. Madrasa iliyokuwa maarufu Madrasatul Faruq, madrasa ilijulikana kwa jina la Umar bin Khattab, ghuyirat wa budilat, ilibadilishwa, na wakati mwingine walibomoa ukuta wake wa mbele na wakalifuta jina lililokuwepo pale. Hawataki kusikia jina la Umar bin Khattab katika nchi ya Iran. Walihadha, na ndio maana mnawasikia al-Iraniyun hinama yasiluna ila al-Kaaba, pindi wanapofika kwenye Kaaba, ile Kaaba al-musharrafa, wao wanapofanya tawafu wanasema Allahumma il'an sanamai Quraish, ewe Allah yalaani masanamu mawili ya Kiquraishi, Abu Bakari na Umar. Hawa watu hawa walipoweza kumakinika kwenye nchi yao ya Iran, mmoja ya siasa walioitumia ni ya kuwasomesha vijana wao elimu ya kiulimwengu, kwa sababu target ya kishia na kiiran ni kuitawala Jaziratul Arab, yani zile nchi zote za Kiarabu unazozijua wewe. Makusudio ya Muirani, nuktatul intilaqi ya mwanzo ni zote ziwe tahta saitarati, aweze kuwa juu ya hizo nchi zote. Alitoa nguvu kubwa sana na mali kuwasomesha, aliwasomesha, na ndio hawa mnawasikia leo Irani ni nchi inateteresha dunia kwa silaha. Ndugu zangu, inna tarikha yaud, historia inarudi. Haula ndani yamo kuna Shi'atu Ithna Asharia wa Shi'atu Jaafaria na wengineo, wa Ismailia na wengineo. Ndani kuna makundi mengi sana ndani ya nchi ya Iran. Ukitaka kumjua mshia vizuri, nenda kasome vitabu vikubwa vya kishia ambavyo wao wanavyo, wameviandika maimamu wao wakubwa, wakina Al-Qummi, wakina Al-Kafi na wengineo. Kasome siri ya Shia. Nimalize kwa kusema vita tunayoisikia leo hii duniani, almuslimu ala hayara, Muislamu wa kweli anagagazika wapi aende? Sheikh Adil Sayyid hafidhahu Allah ta'ala min ulamai al-Azhar Sharif wa huwa hayy yurzaq. Sheikh Adil Sayyid kabla ya wiki mbili zimepita nyuma hapa amelizungumza jambo hili kwa maandishi mazuri sana. Amelitaja jambo hili la vita inayoendelea duniani na ametoa suratul mujmala, ametoa sura ya ujumla inayomtaka Muislamu aelewe. Ndugu zangu, anasema Sheikh, vita iliyopo hivi sasa ni harbun siyasiya, ni vita ya kisiasa na wala sio vita ya kidini. Je, nyinyi mliokaa katika hii dunia mlishawahi kusikia anna al-Irana, kwamba nchi ya Irani tahkumu bikitabillah? Mlishawahi kusikia Irani mwizi akiiba anakatwa mkono? Mlishawahi kusikia Irani mtu aliyezini kupigwa mawe? Mlishawahi kusikia Irani mnywa pombe apigwa bakora 40? Mlishawahi kuisikia nchi ya Irani hududul islami tutabaq, sheria za Uislamu zinatekelezwa, na inaitwa Jumhuriyatu Islamiyatu, na inaitwa ni Jamhuri ya Kiislamu ya Kiirani. Mlishawahi kupita kwenye magazeti yenu huko, kwenye masimu yenu huko, mmeshawahi kupita mkaona Irani leo hii wamemhukumu mwizi kwa kumkata mkono, au mzinifu amepigwa mawe? Au mlishawahi kuona chochote katika alama min sha'air islami turfa? Lakini ndugu zangu, nawaambieni hawa ndio watu ambao yakdhifuna azwaja nabii sallallahu alaihi wasallam. Hawa ndio wanaomtusi na kumsingizia uzinifu mke wa Mtume na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Wala mwisho wanamuita Aisha ni malaya. Bali hawa ndio watu ambao vitabu vyao vinathibitisha ya wazi kwamba utupu wa Mtume utaingia motoni kwa sababu unaingia katika utupu wa baghia. Hawa ndio ambao wanamkufurisha na kumkufurisha Umar bin Khattab wa Uthman wa Abu Bakar. Lakini hawa ndio ambao wamewaua ndugu zetu wa nchi ya Iraq. Nyinyi wote mna ushahidi wa wazi. Muirani alidumu na mapambano na Muiraki Saddam Hussein kwa takriban miaka 8. Hakuweza kumuondosha Saddam Hussein mpaka alipotumia mbinu za kuingiza ushia ndani, ndio ikafikia irtihal, kuuliwa huyu Saddam Hussein. Mnaifahamu Iraki ya leo hii? Mnaitambua Iraki ya leo hii, enyi waja wa Allah subhana? Iraqi shii, Iraki ni nchi ya kishia leo hii. Tustabahu fiha almuharramat, mambo ya haramu mbalimbali yanahalalishwa. Liwati ndani ya Irani ni kitu cha kawaida, mwanaume kumwingilia mwanaume au mwanaume kumwingilia mtoto mdogo wa miaka 3 4 ni halali. Na haya ameyataja Musa katika kitabu chake Lillahi Thumma Litarikh. Ametaja historia ya Khomeini alipomzuru mmoja katika wanafamilia na akaamua alale katika nyumba yake, lakini akamuomba usiku alale na binti yake mdogo wa miaka 3. Musa Safawi na Musa anasema nilikuwa ninamsikia mtoto anapiga kelele chumbani, na alipotoka Al-Khumaini akaniambia, je, unaonaje mutaa ya kustarehe na mtoto mdogo? Hadha Sheikh akamwambia, anta al-imam, wewe ndiye imamu, wewe ndiye hujjatullah, wewe ndiye hoja ya Allah subhanahu, wal qawlu qawluk. Akasema inajuzu kustarehe na mtoto mdogo muda wa kuwa hautomuingilia. Kadhab! Hawa ndio wanaohalalisha haya mambo, na sisi tunasema pia hawa ndio ambao wanawatukana masahaba zetu. Wanasema Abubakar Siddiq Allah amlani, hali ya kuwa ni roho ya ahli sunna. Ahli sunna roho yao ni Abubakar Siddiq baada ya Mtume, afdalu nnasi baada al-anbiya, mtu bora baada ya manabii ni Abubakar Siddiq radhiallahu anhu.
Leo viumbe hawa wanamtukana Abu Bakari Siddiqi matusi ya nguoni, bali tumeshuhudia baadhi ya vitendo vinafanyika katika shule za hapa Dodoma, katika maonyesho ya moja ya shule yao hapa Dodoma, wanawafundisha watoto picha ya punda ndiyo picha ya Abubakari na Umar, kisha mwisho yote wanawafundisha namna ya kuwaua wale punda. Ndugu zangu, tunapoizungumza vita ya namna hii, Sheikh Adil Said anasema ni harbun siyasi. Akafafanua akasema Marekani na Myahudi, Marekani na Myahudi ni mtu na baba yake, yani ni baba na mtoto. Kusudio lao ni kuimakinisha Israeli iweze kurudisha mipaka yake yote ya kuanzia mto wa Furat mpaka katika mto wa Nili. Marekani anampa nguvu Muisraeli ili Muisraeli arudishe mipaka iliyoporwa na iliyoondoshwa kwa Muisraeli ndani ya Qur'ani, waqatta'nahum fil ardi umama. Allah aliwatawanya Waisraeli wote, aliwafukuza katika mji wao. Sasa Marekani anachokifanya ni kuipa nguvu Israeli kwa sura ya udanganyifu, ili Israeli iweze kuitawala Palestina tena, ichukue Jordan na kwingine kokote mpaka ifike kwenye mto Furati, Shamu huko juu, na mpaka yao iende ichukue mpaka Riyadh ya Saudi Arabia, iwe ni nchi ya Iran, iingie mpaka Misri. Yote hii ndio iitwe daulatu Israilia au daulatu Israili. Marekani anampa nguvu Muisraeli kwenye hichi kipengele, na Muirani naye pale alipokuwa akishambuliwa na watu hawa, hashambuliwi kwa maana ya kushambuliwa eti ni kwa sababu ni Jumhuri ya Islamia, kuna sheria zinafuata humo ndani. Kalla, ni kwa sababu Muirani anapingana na mipaka hiyo, bali yeye anataka mipaka yote ya Jaziratul Arab iwe kwake, yeye awe ndiye mwamba. Hataki kuona nchi yoyote ya Saudi Arabia, ime ni Qatar au Bahrain, hataki kuona nchi yoyote ina nguvu zaidi ya yeye. Kisha baada ya kuzitawala nchi hizi na kumiliki silaha nzito nzito, akiiambia tukua hivi iwe mahlan bani amina mahlan mawalina la tambishu bainana ma kana madfuna mahlan bani ammina an nahti athlatina siru ruwaidan kama kuntum tasiruna la tatma'u an nuhibbakum wa an nakuffa al-adha ankum wa tu'dhuna la tatma'u an tuhinunana wa nukrimukum wa an nakuffa al-adha ankum wa tu'dhuna. Allahu ya'lam inna la nuhibbukum wa la nalubukum in lam tuhibbuna wa kullun fi niyatin fi bughdi sahibihi, kullun fi niyatin fi bughdi sahibihi wallahu ya'lam naqlikum wa taqluna. Allah anajua kabisa ya kwamba sisi ahli sunna, ndugu zetu mliowaua katika nchi ya Iraq, enyi ahli Iran, na ndugu zetu mliowaua katika nchi ya Irani ndani na Iraq, inna la nuhibbukum, sisi hatuwapendeni, wala nalumukum in lam tuhibbuna, na hatuwalaumu ikiwa nyinyi hamtupendi. Wa kullun fi niyatin fi bughdhi sahibihi, kila mmoja ana nia ya kumchukia ndugu yake. Binicmati llahi naqlikum wa taqluna, kwa neema ya Allah subhanahu wa ta'ala tunakuchukieni na nyinyi twajua mnatuchukia sisi. La nuhibbukum. Muislamu ajue hili ala dhukri, vita hii sio vita ya kuishabikia. Dua ni kuomba Allah subhanahu an yuhlika aduwa, Allah aangamize maadui zake wote hawa. Allah subhanahu ni kuomba aangamize maadui wote hawa. Usibaki kuona nchi ya Irani imepigwa su Tel Aviv, imepigwa Tel Aviv au imempiga sumu Israeli. Hadhihi kulluha turafat wa turahat, ni mambo yanasuliwa, lakini mawaraa al-akama, nyuma ya pazia kuna haya niliyokuambia.
Wametueleza nayo ulamauna alaihim rahma wa hafidhahumullah. Ndugu zangu, nimalizie hutuba yangu kusema, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, biasmaika alhusna wa sifatika almuthla, kwa majina yako mazuri na sifa zako zilizokuwa nzuri, sisi tunajiweka mbali na kuwapenda wanaowatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunajiweka mbali na watu ambao wanawatuhumu uzinifu wakeze Mtume alayhi salatu wasalam. Tunajiweka mbali na watu ambao wanaisema Qur'ani tulionayo imebadilishwa na sio Qur'ani sahihi. Tunajiweka mbali na watu ambao wanauhalalisha uongo kwa kuipa jina la taqiya. Tunajiweka mbali ya Rabbal Alamin na watu ambao lengo lao ni kuja kuwaua ahla sunna, na haya yamethibitika fi Iraq walipomakinika ashia fi Iraq. Madha baada dhalik? Adhabh. Mnasimu nyinyi, tafuteni kitu kinachoitwa madhabihu ahli Iraq, mahala palipochinjwa watu wa Iraqi na walipochinjwa watu wa Iraqi, nendeni mkaangalie kinachofuata. Mshia akitawala nchi yoyote, mshia akitawala mji wowote wa Kiislamu, kinachofuata ni dhabhi ahli sunna, ni kuwachinja wale wote wasiokuwa ahli sunna. Ukitaka salama yako ni uwe na yeye, na ukitaka amani zaidi ni kutangulia mbele ya Allah kwa kuuliwa. Kwa utajiweka mbele ya Allah subhanahu mbali na watu hawa ambao kazi yao ni kuwaua ahli sunnati wal jamaa bila kosa lolote. Lakini pia tujiweka mbali na hawa watu, tujiweka mbali na hawa watu, ewe Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanahalalisha jumla ya matendo ambayo wewe Allah subhanahu umeharamisha. Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma ruddana ila dinika maraddan jamila, Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma, Allahumma anfa'na bima qulna wa zidna ilma, Allahumma ansur al-islam wal muslimin, Allahumma ansur al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.